Ikiwa bado tunaangazia habari za kimichezo, nam tunaelekea kuangazia taarifa ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye taarifa zake zimetoka rasmi mara baada ya kufungiwa kwa muda kadhaa kutokana na kile ambacho kilielezwa na klabu ya Simba Sport Club ni utovu wa nidhamu. Rasmi uongozi wa Simba umeweza kumachilia huru na kumfungulia kifungo hicho au adhabu hiyo Clatous Chota Chama, raia wa Zambia anayotumikia wekundu wa Msimbazi yenye maskani yake pale jijini Dar es Salaam. Chama yupo huru. Nipo hapa na mchambuzi wangu kuweza kuzungumza kinagaubaga kuhusiana na sakata hili, nini viongozi wa Simba wamefikiria na pengine kwa hatua ambazo wamezichukua. Kwa upande wa mchambuzi wangu yeye anazungumziaje sakata hili namna lilivyokuwa? Na Beni, Clatous Chota Chama mara baada ya kukaa nje kwa kile kilichosemekana na viongozi ni utovu wa nidhamu, wameweza kumfungulia na kumruhusu Februari 1 aweze kujiunga kambini na wenzake. Viongozi wa Simba ni nini wamekifikiria Beni, pengine kumwachilia huru Chama arudi kambini kwenye timu na kile ambacho amekifanya kina usahihi kiasi gani?
Kinaonyesha ubinadamu. Unajua binadamu kila mtu ana makosa yake, si umeona? Yaani kila mtu ana mapungufu yake.
Naam.
Yaani wewe karibu mapungufu yako huwezi kuyaona mpaka mimi niyaona.
Yes.
Alafu na wewe ya kwangu, yani ya kwangu mimi siwezi kuyaona na wewe mpaka uyaone.
Okay.
Sasa hata maandiko kuna wakati yanazungumza. Kwa ndugu zangu mnapenda kupitia pitia vifungu, anasema kwamba usipende kuhukumu kila nini, kila kosa au samehe 7 mara 70. Ni maneno ambayo wanafanyaje? Wanatembea sana. Kwa hiyo mtu ambaye anasamehe sio kwamba ni mjinga, hapana, ameepusha vitu vingine. Kwa hiyo kwa issue ya Chama na Simba nadhani wamekaa pamoja, wameona ni wapi amekosea, pengine labda mwenyewe kaomba msamaha kwamba alikosea kufanya vile kama binadamu, na wamekaa wameisha.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo
Kwamba kaomba msamaha hivi.
hatujui pengine kwa sababu sisi tumeona tu taarifa ya kwamba mtu kasamehewa. Sasa hatujui labda akaenda kuomba msamaha kwa ni issue za kiofisi, kistafu ambazo sisi hatuzijui, lakini sisi tunachopenda ni kubariki msamaha kwa sababu hamna mtu ambaye hajawahi kufanya kosa, si umeona?
Naam.
Hamna mtu ambaye hajawahi kumkosea mwingine na hamna mtu ambaye pengine yeye hatokaa milele bila kufanya kosa, si umeona?
Naam.
Aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Ila sasa kosa likijirudia mara mbili mara tatu, tutasema huyu mtu kumbe anakusudia. Si umeona? Kama mtu kafanya mara moja, yes, ya kufanya kosa la kwanza, la tatu, sasa utasema huyu sasa huyu mbona kama makusudi tena huyu, sasa mbona mara kwanza kafanya hiki, mara pili tena kafanya hiki, mbona kama makusudi yani.
Waswahili wanasema kwamba kosa la kwanza sio kosa, wanaenda mbali wanasema la pili sio kosa, la tatu hapa utafikiriwa mara mbili mbili sasa.
Kwa hiyo kwa Simba kumsamehe yes, Chama nadhani ni jambo jema, lakini tukirudi kwenye issue umuhimu wa Chama, Chama alikuwa na umuhimu sana Simba. Tulikuwa siku tumekuwa tukizungumza kwamba eneo la Simba ile eneo la creativity lilikuwa linakosa ya ubunifu, eneo la katikati kwa nafasi ile ulikuwa unakosekana kwenye mechi zote ambazo Chama amekosekana nini uwanjani akiwa na jezi ya Simba.
Ubunifu katika nafasi ile uwanjani
Kwa hiyo sasa urejeo wa Chama unaweza ukaleta ahueni, yani msamaha wa Chama unaweza ukawa ni ahueni kwa Benchika kama ataendelea kumtumia, lakini mimi napiga mahesabu kama Benchika amesha implement falsafa zake ambazo anaziamini kama kocha mkubwa, bado Chama ataendelea kustruggle sana.
utakuwa wa manufaa kwa Benchika.
Ataendelea kustruggle kwa nini? Kwa sababu ya aina yake ya uchezaji na aina ya uchezaji wa Benchika ambao anautaka, ambao watu wengi wanamuelewa kwamba yeye timu yake anatamani sana ianzie eneo la katikati, inahitaji mahadi weka sana kuliko talented player.
Naam.
Simeona kwamba inahitaji mtu ambaye anapambana, atumie energy kubwa, kwa sababu kitu ambacho kinafanyika Benchika ni kuchukua formation, yani kuchukua na nini kila anachokiamini au kumpa mbinu mchezaji anakwenda kufanyaje kutekeleza uwanjani.
Naam.
Lakini Chama ni aina ya wachezaji ambao hawapo na kaliba hiyo, kwamba yeye anapewa maelekezo lakini binafsi kuna kitu ambacho anakiamini kutoka nini kwenye miguu yake, kwamba mimi kuna vitu vya ziada niko navyo kwenye miguu.
Naam.
Kwa hiyo labda Chama yani msamaha wa Chama unaweza kuwa ni jambo moja, lakini kama Chama anahitaji kuendelea kuwa na maisha mengine ndani ya Simba, lazima akubali kushuka au chini ya Benchika, au akijitahidi kupanda Simba watamkosa Benchika.
Naam.
Simeona kwa nini watamkosa Benchika? Kwa sababu Benchika hatokaa sumbuani.
Kwa ni vitu viwili, aidha wamkose Benchika kama Chama atobadilika na wanao wanahitaji kuendelea naye.
Ni vitu tofauti, au amkose Chama ya kwa Simba lazima ya Kwa sababu Simba yani kwa sababu Benchika na Chama ni wachezaji ambao yani kila mtu anaamini kwenye upande wake kwamba Benchika anaamini ni kocha mkubwa na anaamini kwa kile anachokifundisha uwanjani, lakini Chama naye anaamini kwenye kipaji chake na anaamini kwamba yeye ameshaitengenezea makubwa nini Simba.
Naam. Klabu ya Simba.
Baada ya kukaa muda mrefu, sijui miaka zaidi ya 20 na ngapi, Simba bila kufuzu hatua ya robo finali, yeye goli lake la mwisho dhidi ya Nkana ndio lilitengeneza rekodi nyingine tena mpya. Kwa hiyo Chama anaamini kwenye kila anachokiamini.
Dhidi ya Nkana, lakini pia AS Vita msimu ule ikiwa chini ya Patrick Aussems.
Ya AS Vita msimu ule, umeona. Kwa hiyo Chama yeye anaamini kwenye hilo, lakini kiufupi urejeo wa Chama lazima mmoja ashuke, aidha Chama ashuke au Benchika ashuke, Chama aendelee kuwa mkubwa, afanye anachojisikia kwamba mimi sitaki mazoezi ya muda mrefu, sitaki kukaa kambi muda mrefu, narudi nyumbani, Benchika wanamwangalia hivi. Lakini kama Benchika naye akiamini kwamba mimi wachezaji wangu lazima wakae kambini muda mrefu, wafuate maelekezo yangu, yes, naona bado kutakuwa na ushindani kwenye nini, kwenye issue ya kutengeneza kitu kimoja, kwamba kuitengeneza Simba iliyo moja, lakini katikati kutakuwa na watu wanatoboa mtumbwi kwa ajili ya kufanyaje
Wafuate maelekezo yangu. Msamaha wa viongozi kwa Cleotus Chota Chama ili aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi unauona ni ule wa permanent ambao pengine kama duru zinavyoeleza kwamba mkataba wake ni miezi kama 6 kama sijakosea umesalia.
ya
Unaona ni msamaha ambao unaweza kuwa endelevu na kuzaa kuongezewa kwa mkataba, au wanasema Waingereza contract extension, kupanua, yani kumuongezea mkataba, au unaona ni msamaha wa malengo baada ya mkataba Beni ukiisha Chama ndio iwe basi?
Yes, hatujajua malengo, lakini kwa nilichokizungumza awali kwamba kurejea kwa Chama ni kurejesha yani kutasaidia timu. Sasa pengine labda viongozi wamechungulia, kusema kwa sasa hivi dirisha dogo tulikosa mchezaji mwenye kaliba kama Cleotus Chama, inabidi tufanyaje? Tumtafute mtu mwingine. Kwa nini? Ukipiga mahesabu Babakari Sali ameingia dirisha dogo, lakini kwenye mechi mbili ambazo amepata nafasi ya kucheza hajaonyesha kama ambacho anakionyesha nini Chama.
Dirisha dogo. Chama
Haya, ameingia Karabaka.
na Babakari Saleh anacheza kiungo mkabaji.
Ngoja sasa, ameingia Karabaka, Saleh Karabaka.
Saleh.
Kwa haraka haraka hajafiti kwenye kile ambacho Chama yuko nacho, licha ni winga, simeona. Ameingia Chasambi, amecheza mechi moja, hajafiti kwa kile ambacho Simba anakitaka. Yupo Saido.
Na ameongezeka Edwin Barua
Wamechukulia Saido bado hana nanili.
ambaye ana zaidi ya msimu akiwa na Simba.
Ya, maana yake ni kwamba Simba amechungulia, ameona hii kitu kama bado kuna uhitaji wa mchezaji mwenye kaliba kama ya Cleotus Chama. Kwa hiyo Simba ulichokizungumza kikawa na undani ndani yake kutokana na umuhimu wake kwenye kikosi. Kuna wakati unamuona kama mchezaji miguu yake inazungumza, inaamua nini? Inaamua matokeo. Kwa hiyo pengine yes, viongozi wa Simba wameamua, wamechungulia, wameona huko kwamba kipindi hiki hatuna mchezaji kumpata, hatuna uwezo wa kumpata mchezaji kama mwenye kaliba ya Chama kwa bei rahisi tuliyopo nayo.
Naam.
Labda pengine Benchika sasa waliopoingia kina Edwin Barua wale tutawaona, labda akina Babakari Sali nilikuwa nasema anacheza kiungo hadi ya kati, hadi kiungo ya juu, maana yake labda ya na wengine ambao wameingia tutaona pengine ya.
Nao wengine ambao wameingia kina Kobla.
Kwa hiyo kiufupi mimi naona msamaha wa Chama umekuja kwa sababu Simba walikuwa hawana mbadala, hawana la, yani hawana chochote kile, hawana njia mbadala ya haraka, walikosa mtu.
Hawana replacement ya mtu kama Chama kwenye kikosi chake.
Yani Simba kumrejesha Chama walikosa mtu wa haraka haraka wa kwenda kuchukua nafasi yake, Simba angechanganya.
Maana yake angekuwepo mtu ambaye anafanya vile anavyofanya Chama, pengine Chama tungekuwa tunaongea hapo Msimbazi.
Ya. Ndio maana ukiona maeneo ambayo yameongezewa watu ni baada ya Simba kuangalia akasema huyu atakuja katufaa, akawacha kina Moses Phiri, akamwacha kina nani yule, akamwacha nani yule Baleke. Simuona kwa sababu alikuwa ameshachungulia kuna kina Jobu au Sergio nani ile si Jobe wamekuja pale, pengine wanaweza kawa na kitu cha ziada, lakini Chama nafasi yake hajapatikana mtu mbadala ambaye anaweza kaenda anaweza kavaa viatu vyake, alafu maisha mengine ya Simba.
Jean Barek. Anayevaa viatu vya Chama. Na urejeo wa Chama tuzungumzieje Beni katika michezo inayokuja, mzunguko wa pili ambapo Simba ataanza na viporo, pengine lile tatizo ambalo limekuwa likionekana, uhaba wa kufunga mabao, ubunifu katika eneo lile, wanaweza wakafaidika navyo kwa urejeo wa Chama?
Chama kwenye mechi za viporo anaweza akachelewa.
Maana wapo wengi wanasema, baadhi yao wanasema ameshuka kiwango, wengine imekuwa na dukuduku nyingi licha ya hicho ambacho kimezungumzwa na viongozi.
Chama anaweza akachelewa kwenye mechi kwa sababu kipiga mahesabu ni juzi tu hapa ametoka kushiriki michuano ya AFCON akiwa na Chipolopolo Zambia. Lakini tunaambiwa tarehe 1 Februari anaingia kambini.
Naam.
Simba hiyo tarehe 1 watakuwa wanatoka kucheza, yani Maana kesho sana mchezo na nanili na nani wale Tembo.
Naam.
Simeona.
Temboria.
Kesho yake Jumapili, kesho yake sasa tarehe 1 Simba watakiwa wasafiri waende
Baada ya kucheza na Tembo FC hiyo.
Baada ya Simba na Tembo kucheza. Simba atakiwa wasafiri aende
Kigoma na Mashujaa.
Simeona. Baada ya kutoka hapo aje Tabora acheze na Je, Chama kwa kipindi chote ambacho amekaa nje na timu ataweza kucope kwa hawa wachezaji wapya walioingia Benchika kwa haraka haraka akatengeneza kitu kimoja ambacho kitampa matokeo?
Tabora United.
Bado anaweza akapewa nafasi, lakini bado Simba wakawa na struggle namna sasa ya kuunganisha eneo la katikati. Kwa nini? Kwa sababu top scorer hayupo, kwa hiyo mwalimu anakwenda kuanza upya. Ukizungumza mtu ambaye pengine kidogo alikuwa anatengeneza na pika mashambulizi eneo la katikati, ndo Chama mwenyewe hakuwepo kwenye kikosi muda mrefu, pengine Benchika anahitaji kufanya marekebisho. Kwa hiyo Chama hatoingia kwenye kikosi moja kwa moja kama Benchika ameshaona mbadala wake. Kama kwa Simba inayoitazama iliyokosa mbadala wa Chama, bado utamuona Chama akiendelea kuwa juu zaidi ya Benchika.
Naam, hicho ndicho kilichojiri kunako viunga vya Msimbazi, wekundu wa Msimbazi. Simba wao wameweza kumaliza tofauti zao zilizokuwepo baina ya Clatous Chota Chama, mchezaji wa timu hiyo, na kile ambacho kilitajwa ni utovu wa nidhamu. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama atarejea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi tarehe 1 mwezi wa pili kwa ajili ya kuweza kung'ana na timu na kuweza kuendelea na michezo iliyosalia na inayoendelea katika duru la pili la mzunguko wa NBC Premier League. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ambaye ameweza kuzungumza kinagaubaga kuhusiana na sakata hili la Chama. Mimi nikukumbushe tu kwamba endelea kutazama video zetu na kusubscribe tutakuwa kwanza kwa taarifa zote mpya za kimichezo na hata pia za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.